بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. نستمر في دروسنا من كتاب الشرح شروط الصلاة وأركانها وواجباتها. Tunaendelea darsa yetu katika kitabu cha sharh shurutu salati, sherehe za sharti za sala, wa arkaniha, pamoja na nguzo zake, wa wajibatiha, na wajibu wa sala. Na hapa tupo katika bado katika nguzo arkaniha, arkanu sala, na tupo katika ruknu ya thalith, nayo surat al-Fatiha, kusoma surat al-Fatiha, na tunaitafsiri hii kama Sheikh mwenyewe aliyetunga hii risala anavyotafsiri na sharhi yake aliyoweka Sheikh Abdul Muhammad Abdul Muhsin Al-Badr baada ya kutunga Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahumullah ta'ala. Hadha hafidhahullah wa rahimahullah ta'ala. Abdul Muhsin yuko hai. Leo tunakuja katika kauli yake aliposema kauluhu Ar-Rahman. Anasema Sheikh kauli yake aliposema Allah Ar-Rahman, baada ya alhamdulillahi rabbil alamin inakuja Ar-Rahman. Kwa hiyo anasema Rabbul Alamin, leo anasema Ar-Rahman. Ar-Rahman anasema rahmatun amman jamii makhluqat. Rahmani maana yake ni rehema ambazo mwenye kurehemu, rehema zilizoenea, yani rehema ambazo zilizoenea, aman ala jamii makhluqati, zimewaenea viumbe wote. Maana yake ni mwingi wa rehema ya Allah, anamrehemu kila kiumbe chake, arehemu hizi rehema ambazo amu hizi. Arrahim, rahim hii rahmatun khassa, hii ni rehma khasa bilmuminina, kwa waumini tu. Maanake ni mwenye kurehemu, kwa rehemu nani? Kwa rehemu waliokuwa waumini. Hawezi kumrehemu kafiri. Hii mambo ya kusema mtu kafiri ukasema rahimahullahu au marehemu fulani, hii ni kosa. Wakati ni kafiri hawezi kukula nani namrehemu yule naye kafiri. Kwa hiyo Rahmani amun kwa viumbe wote. Maanake Allah ni mwingi wa rehma, maanake anamrehemu yoyote yule anataka kurehemewa. Kwa lakini Rahim ni mwenye kurehemu, lakini hasa bil mu'minina, ni hasa kwa waumini tu. Na dalili anasema qauluhu ta'ala, dalili ya haya ni kauli yake Allah mwenyewe aliposema wa kana lilmu'minina rahiman, na Allah amekuwa kwa waumini ni mwenye kuwarehemu, mwenye kuwaonea huruma sana na kuwarehemu sana, ni rahim sana kwa waumini Allah. Kwa hiyo rahim maana yake hii ni khasa bil mu'minina. Arrahman amun jamii makhluqati, ile rahmani ni zimeenea kwa viumbe, maana yake Allah ni mwingi wa rehma, maana yake viumbe vyake vyote anavipa rehma. Wewe ukaweza kwenda ukatembea ukapata chakula, ni rehma zake mwenyewe Allah anakupa. Kwa hiyo kwa kafiri, kwa utavyokuwa wewe, kwa asi utavyokuwa wewe, acha kumwabudu wala usitake wewe, lakini dunia hii rehema hizo utapata. Lakini ile rahim ile ni special kwa waumini tu, atawarehemu mwenyewe, rehema special kwa kwamba vitu anavyovitaka yeye mwenyewe akhira hivi. Hii rahim. Na anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi Al-Badri anasema Ar-Rahman war-Rahim ismani min asma'i llahi. Hii Rahman Rahim ni majina katika majina ya Allah vile vile, wahuma yadullani, lakini haya vile vile majina mawili haya yadullani, yanajulisha haya mawili ala sifatin min sifatihi, yanajulisha juu ya sifa katika sifa zake Allah, yanajulisha juu ya sifa katika sifa zake Allah tabaraka taala. Wa hiya rahmatun, nayo sifa ya kuwa na rehma, kuwa Allah na rehma. Wa asma'ullahi azza wa jalla kulluha mushtaqan, na majina ya Allah yote ni yenye mushtaqan, yaliyotoka, yani yametoka mushtaqun, maana kama yametokana na jambo ambalo tadullu, yajulisha ala maani min sifati, hiya sifati inajulisha juu ya maana, nayo ni sifa vile vile inajulisha. Kwa hiyo majina ya Allah na sifa za Allah zinatoka mule mule kwa jina lake. Hii ni jina lake, hii Rahman ni jina lake Allah, lakini pia Rahman ni sifa yake, maana sifa ya rehma. Anasema fayukhadhu min kulli ismin, basi linachukuliwa katika kila jina, min asmaihi, katika majina yake Allah, sifatun min sifatihi, inachukuliwa sifa katika sifa zake, katika majina hayo hayo. Kwa hiyo ni mushtaqun, yani majina yake mushtaqun yanatokana na, yani sifa zinatoka mule mule katika Katika majina yake. Warrahmanu, na hii Rahmani aamun min arrahim, imeenea zaidi kuliko Rahim. Rahmani yake ni aam, maana yake imeenea kila kitu. Rehma zake Allah zimekienea kila kitu, kama alivyosema mwenyewe katika Qur'ani, wa rahmatuhu was'at wa rahmatu was'at kulla shay'in, na rehma zangu zimekienea kila kitu. Kwa hiyo ndio hii Rahman, kwa sababu anavirehemu hapa duniani kwa kupata riziki, kwa kuwa na uhai, kuwa na uzima, kupata maradhi akaponya. Zote ni rehema za Allah hizo, kuepusha na vitu vya hatari mbalimbali, hata kama ulikuwa kafiri wewe. Hizo ni rehema zilizoenea za Allah tabaraka taala. Wa huwa la yutlaqu illa ala Allah, nalo hili jina haliachiwi isipokuwa kwa Allah tu. Fala yuqalu lighairi rahman lighairihi rahman, hapasemi kwa asiyekuwa yeye Allah tabaraka taala pakasema Rahmani, hasemi kwa mtu yote. Wa ama rahim, ama neno rahim fayutlaqu ala Allahi wa ala ghairihi, hili linaachiwa kwa asiyekuwa Allah na kwa Allah mwenyewe na asiyekuwa Allah. Waqad qala Allahu ta'ala, na hakika amesema Allah ta'ala ani nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, kuhusu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, laqad kana lakum laqad ja'akum rasulun, hakika amekujieni nyinyi mtume, min anfusikum, anayetokana na nafsi zenu nyinyi wenyewe, tena azizun alaihi ma anittum, yanamsumbua sana juu yake yale ambayo nyinyi yanakupeni tabu, yale matatizo mnayopata nyinyi, yeye anasumbuka sana. Tena harisun alaikum, yeye ni mwenye pupa kwa nyinyi, kutaka nyinyi muwe katika kheri tu, muwe katika mambo ya kheri, muwe katika amani, muwe katika salama. Yeye harisu. Tena bil mu'minina, kwa waumini yeye raufun rahim, ni mpole tena mwenye huruma. Rahim kwa ile limeachiwa kwa kiumbe anapa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hata watu huzungumza hivyo wakasema yule bwana Rahim, maana yake mtu mkarimu, mtu mzuri, anapenda kuwasaidia watu, anapenda kuwa na watu pamoja basi wanasema kama hivyo. Lakini Rahmani haiwezi kuachiwa mtu yote asiye kwa Allah, mwingine yote asiye kwa Allah. Kama mtu yule Rahmani, ala hadha khata, ni kosa, haikubaliki ile. Kwa hiyo asma hii ni katika masima majina yake Allah Rahmani Rahim ni majina mawili majina ya Allah, lakini pia mushtaqun ndani yake mushtaqun min sifati, zinatokana na sifa zake humo humo. Na wasema min asma'i sifatin min sifatihi Arrahman a'ammu min Arrahim, yani katika majina yake kinatolewa sifa katika sifa zake, kinatolewa humo humo katika majina yake. Huwezi ukasema Allah hili jina lake na sifa kitu kingine tofauti. Ni mule mule anatoka sifa yake. Rahman ni jina lake, lakini ni sifa yake. Kwa sababu ni mwenye rehma, mwenye kurehemu. Rahim pia ni lake, ni sifa yake. Hii rehma special kwa waumini,